Amason Kingi.
Asante waziri, Rais na naibu wako, viongozi wenzangu na vijana. Yangu yatakuwa mafupi sana. Rais, tangu Kenya ipate uhuru tumekuwa na rais wa tano, na rais wa tano wetu ni Rais William Samoei Ruto. Kati ya hawa marais watano hakuna ambaye ameleta mpangilio kabambe, mwafaka na thabiti unaolenga kuinua maisha ya vijana wetu hapa Kenya. Ule mpangilio ambao umekuwa kule nyuma kabla ya Rais William Ruto kuchukua hatamu ya uongozi ilikuwa ni kazi mtaani. Vijana wetu wanapatiwa slashers, mareki na majembe, wanaranda randa mitaani, baada ya wiki wanalipwa, wanaenda nyumbani. Hakuna ujuzi, there is no sustainability. Leo hii Rais Ruto ametuletea mpangilio kabambe, thabiti na mwafaka ambao unalenga mwanzo kumfundisha kijana jinsi ya kusimamia biashara. Baada ya mafunzo, kijana anawezeshwa na hela ili atumie mafunzo yale kuwekeza na kukimu maisha yake. Na mpangilio huu hauko peke yake, ni kati ya mipangilio mengi ambayo Mheshimiwa William Ruto ameleta kwa minajili na mujibu wa kusaidia vijana wetu hapa Kenya. Swali kubwa ambalo sisi vijana ni tujiulize hivi leo, manake wahenga walisema kwamba kupanda mchongoma si ngoma, ngoma ni kushuka mchongoma. Kwa rahisi, kuzaa mwana si kazi, kazi ni kulea mwana. Leo hii nyote hapa mtatoka na 25,000. 22,000 na zile tatu ni zako hivyo hivyo, manake zinaenda saving. So in total 25. Hizo mtatoka nazo hapa hivi leo, na njia ya kuzipata ni rahisi sana. Unabonyeza, unafuata maagizo, unazipata. Lakini ndugu zanguni, kupata hizi pesa si huja. Huja ni vipi tutazitumia vilivyo kikamilifu vizuri, ili zitutoe katika kiwango kimoja kutupeleka kiwango kingine, ili tujenge uchumi na kuimarisha maisha yetu. That is the question. Kwa hivyo mimi nataka niwasihi vijana, ikiwa harakati za rais ni tuzione matunda, ni vile jinsi mtazitumia hizi pesa. Mradi huu utakuwa na faida kubwa ikiwa ninyi kama vijana mmepatiwa pesa hizi, mtazitumia vilivyo ili mpate pesa na kujenga uchumi. Manake Rais William Ruto amefanya sehemu yake, mithili ya mbio za relay. Mkiwa muko wawili ama wanne, utakimbia vizuri katika sekta yako, upeane kijiti. Yule unampatia, hata akiwa umekimbia vizuri aina gani, akiamua kukaa chini, hamtashinda. Today the president has run his sector so fast and so well. He has handed over the baton to you people. How are you going to finish this race so that we win this race?
Vijana msitubwage. Tunaombea Mwenyezi Mungu awapatie hekima ili pesa hii ambayo mtatoka nayo baada ya miaka miwili mitatu ijayo we'll be discussing a different thing altogether. Mwenyezi Mungu awasaidie na awapatie hekima. Asanteni sana.
Asanti Seneta, Speaker wetu wa Senate. Nataka niongee machache.